Hiyo maneno ya Russia ya Wakenya kukuja Wakenya kujoin military ya Russia. Mimi hapo naweza sema hivi. Ruto alitangaza kazi, na vile alitangaza kazi na wakapatiana wale watu, Mutua ndiye alikuwa amesimamia hiyo nini, na wakapatiana watu kule Russia, na huko Russia nao wakapata kazi. Unajua nchi yenye si yako huwezi ukaichukulia vile unataka, lakini mimi nasema hivi, wao ndio wamejitakia na waliamua kujoin military ya Russia,
Maisha pia ni ngumu Kenya.
na huku Kenya kupata kazi kama hiyo ni ngumu. Kenya kupata kazi kama hiyo ni ngumu. So Wakenya waliona ni vizuri tukiwa kule Russia tutapata kazi kama hiyo rahisi, na wamepata kazi ya military haraka. Na hiyo kazi ya military hapa Kenya ni hongo ndio uingie hiyo kazi. Upate ukuwe na 500,000 ndio upate hiyo kazi. Na mshahara ukipiga mshahara yake au haifiki 100,000. So at least ile kazi ya military yenye waliingia kule Russia haikuwa na hongo, mshahara ilikuwa sawa. Sasa mimi nasema ukweli, ukipata ile inji yenye inazokubali kukupatia kazi ya military bila hongo, ingia. Juu hii Kenya yetu, hata juzi naweza patiana example. Juzi umeona hapa wakimbiaji wakikimbia, kukimbia Ruto akaanza kulia, lakini mwenye amekufa halii. Mwisho alikuja akasema aje, ati sasa watu wenye wanakimbia ama wenye wanakimbia watachukuliwa jeshi. Na wengi ukiangalia vizuri, wenye wanakimbia wengi hapa Kenya ni Wakale, na ni wachache wenye watachukuliwa kupitia vitengo zingine. So hiyo ni obvious ni nini? Ni corruption. So mtu akienda kule Russia ameshachukuliwa kama nini military, anaserve nchi yenye si yake, ako sawa. Utangojea lini uambie mzazi wako wewe umemaliza form 4? Uende tena uhangaishe mzazi wako auze shamba ndio uingie kitengo nini, uingie military. Unakuja unapatikana wewe na D plus, wewe unapelekwa mission. Wenye wamebaki wanaweka kwa kambi ndio wanakula pesa poa. So mimi sioni shida ya wale wa Kenya wenye wameshikwa, wenye wamekuja wamewekewa makosa ati walijiunga na military juu hiyo vita yenye ya Ukraine. Hii hakuna haja. Kwani ulize ni wa Kenya ni wa nchi gani? Tuko hapa na Wasomalia wenye walitoka kule Somalia, wanajeshi hapa. Tuko na wazungu wako hapa British Army hapa nini, hapa nini Isiolo. Na sasa hao wetu wenye wameona njia rahisi ya kupata kazi ya military ni nchi za nje. Na uzuri walienda mbali, hata hawakuenda Uganda, waliamua tu wache waende Russia.
Hata Putin akitaka wengine tuko ready kuenda.
Tena nini nataka kuambia Putin? Ukitaka wengine wa Kenya wengine wachukuliwe waende wakuwe military. Hii Kenya yetu ukuwe military, uza shamba yako 500,000 uende military, ulipe 20,000 40,000, ufanye ukuwe na depression, ukuje ujiue. Lakini Putin, tuko na enough,
Akuje, lete ndege kubwa.
tuko na watu wako enough,
Hata sisi tuko ready, ndege ya cargo.
tunataka hizi kazi.
Tangaze kazi official.
Nataka kuambia Putin, wacha kujificha, tangaza hii kazi official na wacha hivyo, tuko ready.
Waje kujificha.
Tujue tuende kwa embassy.
Hiyo haitaki embassy. Hiyo tunaenda
Ni kama si hivyo. Wewe ni sasa kama hiyo sasa wewe ni super power. Wewe ni kututumia ndege na hiyo ndege uzuri yake isikuwe na pilot, ikuwe tu kama isikuwe tu hiyo ya nini? Ikuwe tu ile ndege tu yenyewe inajileta inafanya shughuli zake inatoka. Sisi tuko ready tuende. Juu hii Kenya yetu, kufightia hii Kenya yetu ni kama unafightia nguruwe itoke kwa matope, imeshindwa. Kuna wazazi wangapi wamepoteza maelfu ya pesa wakiingiza watoto wao kwa military na kwa polisi na walikosa hiyo kazi? Ni wazazi wangapi wamepoteza hiyo pesa? Lakini Putin ametoa offer, wewe unatoka hapa anakujoinisha kwa military na hakuna training, wewe unaingia direct.
Hakuna training.
Bora tu bunduki unaambiwa hii ni trigger, hii ni magazine, hii ni jumper. Hivyo umeshazijua. Kuna kazi ingine? Kwani ukishavunjwa maneno na bunduki, ukishaambiwa bunduki, hapa ni mahali pa trigger, hapa ni magazine, hapa hii ni jumper. Kuna kitu kingine unataka kujua kupita hapa? Sio uzuri wa Putin, amechukua njia rahisi. Wewe unatoka Kenya unaenda direct, unaingia military. Ukishatoka huko, ukifaulu huko, ukirudi hapa Kenya, we ni military mkubwa kupita military yenye iko hapa, na uko na experience mingi juu umepigana vita kubwa, si vita ndogo. Sisi hapa zenye unaambiwa wewe toka hapa enda pale Somalia, toka hapa sijui enda hadi enda pale Uganda, unaenda kupigana na vita kubwa. So mimi nataka kuambia Wakenya, sasa mkisikia Putin ametangaza kazi hii, hainanga ile haina kubahatisha. Juu hapa Kenya kazi ya military ni ngumu kupata. Utauza shamba, mzazi atajinyonga, utaenda kukimbia, utashangaa jina yako haiko huko, wewe utarudishwa, shamba imeenda, wewe mwenyewe mama yako amekuwa na depression, unapata amekufa, wewe unabaki ukiwa hauna mama, shamba imeenda. Na mwenye amenunua tena ako kwa hiyo boma anakufukuza. So kazi ziko kule nini? Kazi iko kule kwa nini? Kwa Putin, Russia. Na ya Putin si kama hii ya Kenya. Na hii ya Kenya iko na corruption. Corruption ya kwanza muangalie sasa hii Wakale ndio wanakimbia mbio, ndio kwa hiyo sports wao ndio wanaenda kuchukuliwa military. NYS wanaenda kuchukuliwa. Na uangalie 500 wanachukua kwa sports na athlete. Wenye wanakimbia wengi ni wakina nani? Wakale. NYS wanachukua 150. Kwa nini? Kwa mpira wanachukua sijui watu wangapi? Watu 100, sijui watu 100. So hiyo ni corruption. So wewe ukisikia wanatangaza military nje ya nchi vile nini, nimeona Wakenya wenye wako kule Russia wameingia military kirahisi tu, yaani hakuna mazoezi, hakuna kazi gumu, hakuna kukimbia kubeba mizigo mingi. Wewe ni kupatiwa bunduki, waambie trigger ndio hii, chamber ndio hii, unaambiwa nini? Ukishaambiwa hizo, wewe chukua bunduki, anza kazi. Lakini ya Kenya unaanza kukimbizwa kama mwenda wazimu. Na tena hapo ni umeuza umechukua pesa mingi. So mimi naambia Putin congratulations. Mkenya mwenye unataka kazi, anza ku apply very soon. Kuna link inaingia kwa mitandao, Putin analeta link. Link pale, pata kazi ya military kule Russia. Asante.